Sasa ukizungumza wadada ambao wanafanya vizuri katika soka letu la Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Barbara Gonzalez. Sasa nakuletea tu kwamba yeye Barbara amezungumza ni kwa namna gani ambavyo timu yake inaendelea kufanya vizuri na ni kwa namna gani yeye kama CEO anaendelea kuwaona wachezaji wakiwa katika hali nzuri na usalama zaidi. Namnukuu, tupo imara kwa namna ambavyo tunafanya hivyo, mashabiki wasiwe na mashaka na sisi katika yale ambayo tumefanya, wachezaji wanajituma katika kutimiza majukumu yao. Imani yetu ni kwamba tutafanya vizuri kwenye ligi na kwenye kombe la shirikisho, kwani hayo nayo ni mashindano makubwa kimataifa, kwa kuwa tupo kuiwakilisha nchi kimataifa. Mashabiki wazidi kutuombea, amesema Barbara. Sasa Barbara ameonekana ni mtu ambaye mara kadhaa anaonekana anatoa mawazo mazuri sana katika klabu ya Simba na the way ambavyo yeye ameamua kujikita katika soka, kwa sababu utendaji mkuu si cheo kidogo, na klabu kama Simba inahitaji mafanikio muda mrefu, basi si kitu kidogo pia. Lakini Barbara ni mtu ambaye anastahili kongole katika klabu ya Simba kwa sababu mara kadhaa amekuwa akionekana akifanya vizuri, na hayo yote aliongea katika mchezo wa KMC baada ya kushinda kwa bao 4-1. Na akaongea hivyo kwa sababu Barbara ni mtu ambaye huwa mara nyingi anapenda kuwaweka wazi mashabiki wa soka wa hapa Tanzania ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawa na hali nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Tuendelee tu kusubscribe afu kubofya kile kidude cha notification ili kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinazipandisha mara kadha wa kadha, ili tujue ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kujua hii soka letu liko vipi.